Kwetu pazuri pana bonde na milima, mito, misitu, wa ndege pia wanyama, panavutia sijeona dunia nzima. Fizi wetu ombokae na obembe wetu shibile naolae soakelwa mangande bino naolae obilya byose bili bimubwelwae nabimunae naimone nae namona bikachi nachimona tochi chitolende ochi tawo inchwe bwetu bwose machalolo misochi ingolo cha achi bonji bokechi elesokelo mangae iba mbembe mbondo ya
Sowakela mangae.
Hello ladies and gentlemen, wapenzi watazamaji wa U.S.A Habari TV, mambo yanasemaje? Ni fresh. Usisahau kusubscribe kwa notification bell kama ni bado ni mgeni kwenye channel yetu, na kama ni mwenyeji share na comment tupate maoni yako tuzidi kujifunza zaidi. Mimi hapa naitwa Abra_TZ na hapa nipo na Matson, jamaa mmoja amepiga ngoma na Belami Muka, ngoma ambayo inakuja kwa jina la Iba M'Bembe.
eleswakelwa mangae nganya wetoe tangani akwetoe lolenge ho oe.
Leo tunataka tuzidi kuifafanua ngoma hii. Ni ngoma ya muda mrefu ila imekuja kutrend sana mwaka huu na ni katikati au mwishoni mwa mwaka. Kuna siri gani hapo? Subscribe, endelea kuwa nasi muda wote kwenye kipindi chetu cha Songi kama Songi la Mr. Matson. Let's go on the vibe. Ngoja tumpigie hapa kwa sababu ndugu yetu tumeshindwa kukutana naye live kwa sababu yupo nje ya nchi. Let's go on the vibe.
Yeah.
Yes, habari za asubuhi kaka Matson.
Safi kabisa. Naendeleaje?
Si wazima, habari ya familia hapo.
Familia wa jambo wako poa kabisa wote hapo.
Na ni mtangazaji kutoka U.S.A Habari TV
Yes.
na tumekuja mbele zako, tunataka tufafanue vizuri mwimbo wako wa Iba M'Bembe.
Yeah, okay.
Ya, songi hili ni la muda kidogo ila limekuja kutrend mwaka huu. Hivi kuna siri gani katika mwimbo huu?
Mimi nafikiri kwamba tu ni wakati wake sahihi ambao umefika wa kuonekana. Nafikiri ni hivyo ya.
Ni wakati wake sahihi.
Ndio.
Hivi ni wimbo wako wangapi ambao umetrend sana?
Nafikiri wenyewe ndio wimbo wa kwanza kabisa. Yeah, katika nyimbo zangu zote nilizoimba, Iba M'Bembe ndio wimbo ambao umeenda sana.
Ila
Yeah, unasikilizwa sana mpaka sasa hivi.
kwa sasa hivi pale YouTube una subscribe, una viewers wangapi kwenye Iba M'Bembe?
Nafikiri ni 63,000 na mia kani mia ngapi sijui.
63K.
Yeah.
Eh bana, hongera sana.
Asante.
Ila goma hili tumeona umemshirikisha jamaa fulani anaitwa Belami. Ni wewe ulimshirikisha au yeye ndo alikushirikisha?
Mimi ndo nimemshirikisha.
Okay.
Yeah.
Kuna siri gani ambayo ilitokea hadi umekutana naye? Maana sio kitu kidogo, msanii ambaye upo ulikuwa Tanzania kwa kipindi hicho afu umeenda kukutana na mtu ambaye yupo Kongo.
Kumpata jamaa haikuwa rahisi sana, maana jamaa alituhangaisha kidogo kumpata. Ila tulifanikisha tukampata. Tulitoka hapo Nyarugusu tukawa tumesafiri mimi pamoja na management yangu tukaenda mpaka Uvira, tukaenda kukutana na jamaa na tukafanya ile kazi.
Afu ile kazi mliipigia wapi video? Ilikuwa Kongo kwenyewe Uvira au mlivuka mpaka Tanzania?
Video ya Iba M'Bembe tumeshutia Makobola, Kongo kabisa kwenyewe kule Fizi.
Na kipi kilikuvutia sana kwenye ile nanili, kwenye hiyo song yako, ni wimbo na beti gani ambayo ilikuvutia sana ukasema hii beti ni kali sana?
Kuhusu biti ama
Ubeti.
katika biti sijaelewa vizuri, labda nieleweshe vizuri.
Ubeti yani ule mwimbo ambao tuseme kipande cha mwimbo.
Okay. Mimi nafikiri ni verse yangu, maana verse yangu ndo inafanyiwa challenge nyingi sana.
Na ule mwimbo uliuandika ukiwa hapa au?
Yeah. Wimbo ule nimeenda kuandikia Uvira huko. Kwenyewe kabisa Uvira. Na nikaingia studio hapo hapo Uvira kwa Wex.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mwimbo unasema umeuandikia ukiwa ushafika Kongo kwenyewe.
Yeah, nilikuwa nimeshafika kabisa, ndio nikauandaa, nikauandika.
Na kipi kilikuvutia mpaka ukaamua kuweka Iba M'BEMBE na usipige vocal zingine tofauti?
Unajua mimi ni Mbembe bro. Ya, niliona kwanza niimbie Fizi yetu kwanza kidogo ya. Unajua nyimbo zangu nyingi ni za Kiswahili, siimbaji lugha yetu ya Kibembe. Nikaona niimbe kwanza lugha ya nyumbani kwanza na nisifie Fizi kidogo. Yeah.
Naam. Na umefafanua sana kuhusiana na Kongo kwenye mwimbo ule. Vipi wewe ni ulizaliwa kule au ulizaliwa huku huku?
Ndio. Hamna, mimi nimezaliwa hapo nani kambini huko, nimezaliwa kambini hapo. Mimi sijazaliwa Kongo kabisa. Na ndio maana ilianzaga ile verse kwamba kwetu pazuri pana bonde na milima, yani nilikuwa sijaviona, nikaenda kuviona live sasa.
Na story ndo ulipochukulia story.
Na nilikuwa sijawahi kufika Kongo hiyo. Ilikuwa mara yangu ya kwanza hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwa mara yako ya kwanza ukapiga goma kama lile.
Nilivyoenda Kongo nikaenda kufanya na jamaa, kapiga Iba M'BEMBE.
Na uliamini vipi labda Belami ndo mtu sahihi wa kupiga naye wimbo kama ule?
Bellamy kwanza nyimbo zake ni za asili mara nyingi. Na niliona ninavyoandaa wimbo wa asili bora nimchukue Bellamy. Bellamy anakuwa namkubali sana kuliko hata wale wengine wasanii baba wa nani, anakuwa namkubali sana Bellamy katika nyimbo za Kibembe.
Okay.
Ndio nikaona nimshirikishe Bellamy. Yeah.
Kwa hiyo wewe katika top fans wako sana Belami Muka ndo mtu ambaye unamkubali sana kwenye zile ngoma za asili.
Yeah, kwenye wasanii wetu wa Kibembe wanaoimba nyimbo za asili, Bellamy anakuwa namkubali sana kabisa sana.
Okay. So hapa tumeona comment mbalimbali kwenye YouTube yako. Vipi kuhusiana na comment, ni ipi ambayo imekuvunja moyo sana kwenye comment?
Comment nyingi nasikia wanasema huu wimbo ni wa muda mrefu, sasa mbona umekuja kutrend kipindi hichi? Hizo zinanikata steam sana. Yeah, kwa hiyo nakuwa najiuliza kumbe ningeutoaga kama muda kama huu ndio ingekuwa vizuri. Lakini ni hivyo tu, ilikuja kutokea hivyo tu. Yeah, matokeo yote ni kawaida.
Na umeplani vipi baada ya kusikia comment kama hizo?
Mimi sijaplani chochote. Sijaplani chochote, ni vile tu mashabiki wanaongea. Eti wimbo umetoka kitambo lakini umekuja kutrend muda huu. Kwa mimi nimeshangaa tu, nasema tu ni kawaida, ni kawaida. Kama ndo muda wake sahihi wa kutrend ndo huo, lazima utrend tu. Kama kipindi kile ulikuwa sio muda wake, ni hivyo.
Na changamoto labda za usafiri kwenda kushuti kule, kuna changamoto ambayo iliwasumbua zaidi sana?
Ya changamoto ya kwenye maji, kupita kwenye maji na nani, yani tulikuwa na mtumbu, sijui ni mtumbu ule, tulikuwa tunapanda mtumbu sasa.
Yeah.
Watu tulikuwa tumejaa kinoma, yani tumebana sana, yani shida tu.
Okay.
Yeah.
Okay, ila serikali haikuwasumbua sana.
Serikali haikutusumbua kabisa, maana tulipata vile vitambulisho vya kule vya mpiga kura vile. Tukavipata, so tukawa tunapita tu vizuri bila shida yoyote.
Na tukirudi nyuma kidogo kwenye maisha yako ya muziki, vipi ulijuaje juaje na ulianzaje anzaje kuingia kwenye muziki?
Mimi nilianza muziki kitambo. Ya, sasa hivi nina miaka 5 kwenye muziki.
Okay.
Miaka 5 ya, na muziki tu nilikuwa naupenda kutoka nikiwa mdogo.
Nilikuwa nataka sana kuimba imba sana. Nikaona hivi kwa nini sikuwa naimba tu muziki afu napenda kuimba. So, nikawa nimeanza kuingia studio, naenda studio naimba hivyo hivyo tu. Yeah. Wimbo wangu wa kwanza nilitoa ilikuwa ni 2017 nakumbuka, ya wa kwanza kabisa mimi kuingia studio. 2017 ndio nilianza kuingia studio mara ya kwanza kabisa. Kwenda kujua studio inapokuwaga.
Na ni producer wako wa kwanza alikuwa nani kwenye hiyo studio?
Alikuwa Sosi, RM Sosi. Mungu amlaze mahali pema peponi kia Mungu. Marehemu Sosi ndio alikuwa producer wangu wa kwanza kabisa kuingia studio, alikuwa ni Sosi Production.
Da, tumuenzi marehemu kwa sekunde kadhaa kwa ukimya mtakatifu.
Kweli kabisa.
Naam, vipi hapa nimeona kuna vijana wanaochipuka chipuka na wanaamini kwamba wewe utakuwa role model wao, ni kweli?
Yeah, kuna lazima, unajua kila msanii kuna watu wanaomwangalia na kila msanii kuna watu wanaomtegemea, wanaomfuatilia, wanaofanya vitu kupitia yeye, yani kuigia mambo yake. Pia kuna madogo hapo wanaimba kama mimi, wanaimba vizuri tu. Na wananikubali sana kinyama yani.
Naam. Na hapa kempu kuna sauti tatu kubwa ambazo zinasikika za Nyago, Diki na Folo. Hivi wewe ni nani ambaye unaona anaweza kafikia kwenye viwango ulivyofikia sasa hivi?
Mimi naona hapo bado, maana kusema kweli kama jamaa kipindi bado niko huko, jina walikuwa wana jina kubwa zaidi yangu kipindi bado niko huko. Lakini baada ya huu wimbo wa Baba umekuja kuna nini ku trend sana huko TikTok. Yaani nikaona tu majamaa hawanishindi chochote. Yaani hawanipingi kwa yani hata kwa kuimba kwa nini bado sana. Yeah.
Na ni mtu gani ambaye alikutia nguvu ukasema kweli hapa nimehit kwenye song yangu kabisa?
Mimi ni challenge tu, challenge zilivyokuwa nyingi mpaka mwenyewe yani nilikuwa nashangaa. Yaani challenge kani elfu ngapi, kani elfu ngapi? Yaani hata ule nyimbo za majamaa wa kempu hazina challenge kama ule wimbo wangu, hazina kabisa. Hakuna wimbo ambao una challenge kama huo kwangu. Kwa nyimbo zote za hapo kempu haipo.
Okay, na mtu mkubwa ambaye alipiga challenge yako ya Iba M'BEMBE ukaamini kweli hapa nina support ambayo inanifuata nyuma ni nani?
Yeah. Ni brother mmoja wa Goma hivi, ni anakuwa comedian, brother mmoja anajulikana sana. Yeah, alifanya challenge ya wimbo nikamshukuru sana kabisa alifanya.
Ulimuomba au?
Sijamuomba hata, yani sijamlipa hata 100. Amefanya tu mwenyewe, alijisikia tu kufanya akafanya challenge.
Na tukizidi kupiga background, yani tukipiga back forward kwenye maisha ya muziki, hivi meneja wako wa kwanza alikuwa ni nani?
Yeah. Kwenye muziki nilikuwa kwenye label inaitwa Special Music, alikuwa anaitwa Salvador. Ndio ilikuwa kundi yangu ya kwanza hiyo ya ilikuwa special, inaitwa Special Music.
Na historia kidogo ya Special Music, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Special Boy kwenye hiyo logo yenu, unamfahamu?
Ya, namfahamu mimi, nilimkuta pale Special Music.
Ila kuna kelele kidogo ambazo zilitokea wakasema kwamba mmekorofishana na kugawana, ni kweli?
Ya, pale kulikuja tatizo kidogo, tukawa tumeshindana na Dogo, Dogo akaamua kujitoa, akaenda kwa Yellow kule B, kwa Yellow B kule. Akawa amehama kabisa, Dogo akawa ametuacha pale sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa viko sawa pale tu, hatuelewani yani.
Yaani ilisikika chanzo ulikuwa umlipi vizuri.
Mimi nafikiri hiyo ndio ilikuwa sababu, maana management ile pale ilikuwa itulipi. Ilikuwa itulipi, kwa hiyo nafikiri Dogo alionaga tu atatoke aende, na kama ametoka kaenda, kama ametuacha mimi na Danger pale. Yeah.
Na yeye katika safari yake ya muziki unaionaje?
Dogo amepiga hatua, maana nyimbo zake naziona, Dogo amepiga hatua. Dogo siko Dar es Salaam sasa hivi, anaishi Dar es Salaam. Naona vitu vyake, naona kazi zake, Dogo amepiga hatua kubwa mno.
Okay, na ni msanii gani katika hao watatu ambao nilikutajia pale mwanzo ila unaona kidogo naye anasogea sogea kwenye ukurasa wa kujua au kuifahamu muziki?
Nyago.
Nani?
Nyago man.
Nyagomeni.
Yeah.
Kwa nini Nyago?
Nyago sasa hivi anafuatiliwa sana, anaangaliwa sana kufuatana na wimbo wake nao aliopiga hapo kama ilikuwa mwezi juzi kama mwezi jana sijui. Kama It Is My Time, yeah.
Yo.
Ule wimbo umeenda sana viral na umemfanya apate fan base kubwa zaidi na anaangaliwa sana sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo Nyago akikazana sana anaweza kafikia kwenye hatua kubwa sana ya mziki.
Na imani hivyo kabisa. Naamini hivyo sana. Yeah.
Na unaweza ukatupa definition ndogo tu ya neno mziki?
Distribution ya
Definition ya neno mziki. Fupi tu.
Da, swali lako ngumu mzee.
Ya, ni gumu unajua kwa sasa hivi tunafuatiliwa na watu ambao hawajui mziki ila wanautamani mziki na hawawezi wakaingia bila kuijua definition.
Ngumu sana.
Na definition ya mziki yenyewe wanaweza wakapewa na mtu anayeujua mziki kama wewe.
Yeah. Mziki ni kupambana tu, na unajua mziki kuna watu wanafanya mziki na wana vipaji, na kuna watu wanafanya mziki na wana vipaji. Na kuna mtu yani ukitaka kufanya mziki usisubiri uambiwe bana ingia studio. Wewe kama unataka kufanya kitu kama mziki, wewe ingia kwenye kazi ya mziki, imba tu. Maana unaweza kama una kipaji na ukashindwa kukifanyia kazi unakuwa unakosea sana. Mtu ambaye anataka kuingia kwenye muziki, mimi naweza kumshauri tu aingie, apime bahati yake. Kuna watu ambao wanapiga track moja tu na anatoboa anaenda. Hiyo iko hivyo.
Okay.
Na kuna wengine anajua kuimba sana lakini hatoboi.
So ile ngoma ulipiga
Yeah.
continue.
Yeah, kwa muziki uko hivyo. Muziki uko hivyo kabisa.
So ile ngoma uliposti kwenye
Pambana tu.
kipindi kile ile ngoma inavyopostiwa ilikuwa kwenye account yako au ilikuwa ya account ya Special Music?
Ngoma gani?
Hiyo Iba M'BEMBE.
Hapana. Hii niliposta tu kwenye akaunti yangu. Nilikuwa nimeshatoka kule.
Na wewe ulikuwa ushatoka kwa changamoto gani?
Mimi nafikiri ni management pia tu. Management itukorofisha, tukawa tunachana naye akachukua wasanii wengine.
Okay. Na kwa sasa hivi safari yako ya kutoka camp hadi USA ni nzuri.
Yeah.
Vipi, umeonaje wasanii ambao umewakuta huko?
Wasanii wako sawa. Kuna wasanii wazuri pia wako hapa nawasikia wanaimba vizuri tu. Wako hapo.
Tukiunganisha wasanii wa Bembe to the world, kuna msanii gani ambaye unaona kidogo naye anaingia kwenye chat?
Kwa hapa Canada.
Yep.
Kwa hapa Canada tuone nani? Yaani hapa Canada kuna wasanii lakini sio kivile, ni wasanii wadogo sana. Hata afadhali hata hivi P-Boy naye amekuja, tuko na P-Boy hapa, at least hapo tutakuwa tuko vizuri.
Tukiunganisha sasa Okay, tukiunganisha sasa USA nzima, Canada na Marekani na nchi zingine za USA, ni msanii gani ambaye mnaona yuko viral sana?
Yeah. Mimi naona ni Gaspar.
Gaspar.
Yeah, kwa upande wangu naona ni Gaspar, so Gaspar naye anafanya vizuri sana.
Ila kuna wengine hapo.
Wasanii wako wengi Marekani kule, wako wengi sana, lakini mimi kwa upande wangu naona Gaspar.
Okay, kwa hiyo Gaspar kidogo anaingia kwenye chat ya music ya Bembe to the world.
Ndio jamaa yuko vizuri sana.
Na ukipata nafasi ya kupiga ngoma moja wapo na msanii yoyote ambaye yupo hapa camp, utapiga na msanii gani labda?
Hapo napiga na Hustler.
Hustler. Kwa nini Hustler?
Dogo anajua kazi, ni mpambanaji, ana kipaji kizuri, anajua kuimba, anajua kuandika. So dogo naye namuona kwa mbali sana huyo dogo.
Na ni mwimbo gani wa Hustler ambao umetokea kuvutia sana ukakuingiza kwenye chat ya music za Hustler kuzipenda zaidi?
Nampenda. Kuna wimbo unaitwa Nampenda wa Hustler. Ya, noma sana.
Asante sana. Vipi, unaweza ukatupigia kavoko kokote ka kutuchangamsha kabla tujafunga kipindi chetu?
Kama wimbo gani wa kwangu au vipi?
Wowote tu.
Kwetu pazuri pana bonde na milima, mito, misitu, wa ndege pia wanyama, panavutia sijeona dunia nzima, Fizi wetu ombokae na obembe wetu shibile naolae soakelwa mangande bino naolae obilya byose bili bimubwelwae nabimunae naimone nae namona bikachi nachimona tochi chitolende ochi tawo inchwe bwetu bwose machalolo misochi ingolo cha achi bonji bokechi elesokelo mangae iba mbembe mbondo ya kama hivyo bro.
Okay, shukrani sana. Asante sana. Basi tuseme tunakushukuru kwa muda wako na tutazidi kuwa pamoja na wewe kwenye kazi zako zinazokuja.
Ndio, asante sana. Ndio.
Okay, shukrani sana kwa kutupa muda wako pia.
Ndio, na nimeshukuru sana kwa interview yenu na mimi. Mungu azidi kuwabariki sana.
Asante sana.
Ndio.
Una kipi cha kuambia watazamaji wetu?
Wazidi kusupport TV yetu hii inanioji. Wazidi kunisupport pia kwenye kazi zangu, Wabembe wote wazidi kunisupport. Soon na kazi yangu ambayo naiandaa ambayo nitaitoa pamoja nikiwa na P-Boy Striker. Ya, kwa hiyo hivi karibuni tu nitapost wimbo wangu nikiwa na P-Boy Striker yao. Yeah.
Okay, shukrani sana.
Ndio.
Goodbye.
Asante.
Bana, nafikiri nyote mmemsikiliza msanii wetu anaitwa Matson, amepiga Iba M'BEMBE. Na ulikuwa nami kipindi chote Abra_TZ, nyuma kamera ni Mr. Swiss. Jamaa najua na yeye. Kila siku nipo na Maros, ila leo nimebadilisha mazingira. Subscribe kwa notification bell, share, comment. Kama bado mgeni, subscribe tena, gusa kikengele kupata news, yani kwa utani notification bell. Ciao.